Kama nilivyokueleza ni kwamba awamu ya 9 ya kongamano la ugatuzi imeng'oa nanga katika kaunti ya Homa Bay. Rais William Ruto anafungua rasmi kongamano hilo lenye maudhui ya ujumuishaji. Baraza la magavana linashinikiza mgao zaidi wa fedha ili kufanikisha majukumu ya serikali za ugatuzi. Kwa hivi sasa tuungane na wanahabari wetu Crispin Otieno na Laura Otieno ambao wako katika kongamano hilo, watupashe mengi ambayo yanaendelea. Naam, Crispin na Laura, kama mnatupata, hebu tueleze kwa hivi sasa pengine ni kipi ambacho kinaendelea na rais anatarajiwa kufika pengine wakati gani?
Na Mwanahamisi, rais atafika saa 5 ndivyo alivyoratibiwa kufungua rasmi awamu ya 9 ya kongamano la ugatuzi katika kaunti hii ya Homa Bay, ambayo wakazi wanasema kwamba ni the Bay of Endless Potential. Ama namna gani, Crispin?
Bila shaka Laura, wanasema hayawi hayawi huwa.
Naam.
Tumeona, tumeshuhudia watu, maelfu ya watu wanazidi kumiminika katika uga huu wa shule ya upili ya Homa Bay. Kwa hivyo kuna mengi ambayo watu wanapaswa kutarajia, na vile vile wanasema kwamba mgeni njoo mwenyeji apone. Wakazi wa Homa Bay wanadhihirisha furaha hiyo siku hii ya leo, Laura.
Wamepona vilivyo, maanake tumeona biashara zimenoga. Tuliona kama kulikuwa na kina mama ambao walianza kupika saa 9 za asubuhi kuhakikisha kwamba wageni ambao wanafika hapa wameshiba. Na kama tulivyosema awali, Mwanahamisi, ni kwamba rais atakapofika, baadhi ya masuala ambayo atakuwa anajadili ni pamoja na jinsi ya kuhakikisha kwamba ugatuzi unafanya kazi, kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano baina ya serikali kuu, serikali ya kitaifa, vile vile bunge la seneti na bunge la kitaifa. Hiyo ndio swala zima ambalo litakuwa linazungumziwa hii leo. Na Crispin, hapo jana ulitangamana na vijana, walikuwa wanasema wanatarajia nini katika kongamano hili?
Naam Laura, katika pita pita pita, pita zangu katika chuo kikuu cha Tom Mboya, ambayo chuo hicho ni kama mita kama 10 kutoka mahali tulipo.
Naam.
Vijana wanasema kwamba wanatarajia mengi sana kuhusiana na kongamano hili la awamu ya 9 katika kaunti hii ya Homa Bay. Wengi wakisema wangependa kusikia viongozi wakizungumzia masuala yanayofungamana na vijana, wakitaka kusikia jinsi ambavyo serikali imepanga jinsi ya kukabiliana na masuala ya ufisadi. Wanataka masuala ya ajira yaweze kushughulikiwa ipasavyo, na vile vile wanataka tu uwajibikaji serikalini. Ndivyo kile ambacho vijana wanasema hapa, na wanatarajia mengi tu kuyasikia kutoka kwa viongozi wao akiwemo Rais William Ruto ambaye tunatarajia wakati wowote kutoka sasa.
Naam, haswa pia tumeona masuala ya sanaa. Kuna jana wale vijana ni wadogo lakini wamejifunga, wamevaa manguo ya kitamaduni, kila mmoja ananengua kiuno akisema kwamba watatumia sanaa hiyo kuhakikisha kwamba wanaweka pesa mfukoni. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunatarajia: ajira kwa vijana, pesa mfukoni, kuimarisha kilimo, kuimarisha afya. Masuala kama hayo ndio yatakuwa yanajadiliwa katika kongamano hili la awamu ya 9 ya ugatuzi katika kaunti hii ambayo inaitwa Bay of Endless Potential. Kwa sasa naona kuna watu wengi, Crispin, naona kila mmoja amebeba mkoba.
Watu wanazidi kumiminika.
Naam, hali ni namna gani hapo?
Watu wanazidi kumiminika kutoka matabaka mbalimbali. Tumekutana na watu kutoka maeneo ya milimani, watu kutoka Kiambu, tumezungumza na wale kutoka maeneo ya Taita Taveta, wale kutoka Mombasa, wanazidi kumiminika katika kaunti hii ya Homa Bay. Utakumbuka Laura, tulifika hapa mwendo wa saa 11:30 hivi, na ilitulazimu kuacha magari yetu mbali kama kilomita 2, ikabidi tupige miguu mpaka mahali ambapo watu walikuwa ama lango kuu la kuingia katika sehemu hii.
Naam.
Kwa hivyo watu walianza kumiminika sehemu hii kuanzia mwendo wa saa 11:30 mpaka sasa bado tumeona watu wangali wamerundika katika sehemu ama lango kuu la kuingia katika eneo hili, Laura.
Wanatembea, unajua nyanya yangu alikuwa anasema kwamba ni kuchana nyasi. Maanake kule kwetu Alego ulikuwa ukitembea asubuhi hujavaa viatu, ukitembea kwa hivyo vidole vinapita katikati ya nyasi, unaambiwa kwamba unachana nyasi. Kwa hivyo tulianza kuchana nyasi saa 11 asubuhi, Mwanahamisi, na tutakita kambi hapa. Rais anatarajiwa kufika kama saa 1 kutoka sasa, ahutubie wananchi na atueleze kama rais ambaye ndiye ameshika usukani ya taifa la Kenya, ni vipi ambavyo ugatuzi utaendelea kuimarishwa kwa manufaa ya Mkenya, Mwanahamisi.